Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kocha ametugia matunda makubwa sana kwa sasa hivi. Na timu imebadilika kwa sababu timu mwanzo ilikuwa inacheza slow sana chini ya Didier Gomes. Lakini amekuja Pablo mzee wa plani. Pablo ni mtu ambaye mwenye maarifa na mwenye kukumbuka kwamba nini ambacho atakiwa akifanya. Alivyoangalia Simba ilikuwa tayari ipo kwenye down ya kushuka, akamnyanyua Mzamiru, akamnyanyua Bernard. Bernard kama mnavyomjua, waga akiingia kwenye mechi siku zote na kuwaga ni moto ambayo sio poa wala uzimiki. Na kweli akawapa mipango, akawapa maarifa, akanongonezana. Faulo ya kwanza Mzamiru anatia kamba ndani, watu wanakwenda kusimama goli mbili. Safi kabisa bila shida. Yeah.
Performance hii unaionaje mechi ambayo mnaenda kucheza kimataifa kesho kutwa Zambia?
Hii performance ya leo naweza nikasema kwamba mwalimu naye ana plani yake. Hakutaka watu wajitutumue sana kwa sababu Geita ni mtoto mdogo sana, amepanda juzi tu hapo kwenye ligi, hawezi kutusumbua. Hata kama akicheza kina nani, si matokeo tulikuwa lazima tuyapate. Kwa hiyo mwalimu amewalinda wachezaji kwa sababu wana mechi ngumu na wana mechi yenye ushindani na wana mechi ambayo wanaijua itakuwa ni ngumu kuliko hapa tulivyocheza kwa Mkapa. Kwa hiyo akawaambia kwamba hii sio mechi ya kututumuka misuli, mkapata majeruhi wengi, tukapata maumivu wengi, tukashindwa kufanya kile ambacho tunachotaka kukifanya, kuvuka kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo ile ni plani ya mwalimu. Sio kwamba timu imeshuka wala uwezo umeshuka. Ile ni plani ya mwalimu na wachezaji wake. Alivyoona kuna sehemu ambazo zinakuwa zinalegalega, ikabidi atie watu ambaye nguvu kazi. Na walivyoingia watu wa nguvu kazi, na kweli tumepata matunda na timu imenyanyuka, ngoma imesonga mbele kama kawaida. Yes.
Tarehe 11 mnakutana na mtani wenu. Ni mechi ambayo unakutana Simba akiwa ameshinda ni mechi yake ya ligi ya leo, ambayo hii nadhani ndio itakuwa kwa upande wa ligi ya itakuwa ndio ya mwisho kabla ya mechi ya kimataifa na hiyo ya 12. Hiyo ya 11. Unaizungumziaje hiyo mechi ambayo unakutana na mtani wako? Anajinasibu kweli kweli kwamba leo kwamba tarehe 11 anakuja kumiua hapa kwa sababu ni uwanja wake ambaye anajiamini anampiga Simba mara nyingi sana.
Bwana, kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimeanza tarehe 1 ya mwezi wa 12. Hiyo tarehe 11 ya mwezi wa 12 bado kama wiki mbili, sisi tunaenda kimataifa, tunaenda kuperform vizuri, tunarudi hapa. Yaani mtani ajibebe. Kwa sababu kwanza nikikwambia mtani ajibebe, huyu kocha kwanza kapewa mechi za nyuma za Yanga. Anawajua vizuri, anajua wapo walipotoboka na wanajua ubovu wao uko wapi. Pablo ni mtu ambaye mwenye mipango tena mingi sana yani. Wajiangalie.
Wajiangalie.
Wajiangalie sana, wanaweza wakala tatu bila hata kupoa yani. Safi kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma.
Bana, mpira wa leo huu hapa, najua wenzetu nayo wamepanda juzi, lakini ukiangalia walipopanda juzi na wenyewe wakija huku wanahitaji kumfunga mtu pale, wenyewe historia kwao tayari, nimemfunga Simba bwana, amepata goli moja. Tunashukuru Mungu alitukamia sana, na ndio hivyo wachezaji wangu walijisahau kidogo, na nawaambia tena wachezaji wangu wakae wakijua kwamba mpira wote tunaocheza hapa au hata nje ya mkoa, wakae wakijua kwamba wanacheza fainali, wasije wakacheza kwa kujili kwa kujiachia. Sisi tulipo washabiki kama hivi, mimi nimevaa hivi, navaa hivi mpaka nyumbani, sitaki kuiachia au kutoa. Unasema unavyonifunga mimi napata shida. Kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa tumepata pointi tatu. Mchezo ambao tulikuwa tunataka sisi ni pointi tatu muhimu. Tumwangalie huyu ndugu yetu aliotanguliaga. Huyu tunamwachaga, mwacha atangulie hata msimu unavyoisha. Pale tunapobakisha mechi tatu nne, sisi huwa kawaida. Wenyewe walipo matumbo joto wanadai. Matumbo yao yanawaka moto kwa kuwa hawaelewi kuna kitu gani kinafanyika huko. Hey, brother.
Performance uwanjani, Geita Gold anaonekana kwamba anashika zile njia zote ambazo Simba anazitumia kupata mabao, lakini pia anazidi eneo la katikati ambao Simba anatumiaga sana kwenye kumiliki mpira. Unahisi leo Simba kitu gani ambacho walikuwa wanacho mpaka Geita Gold kuonekana wako bora zaidi katika njia ambayo Simba anazitumia?
Kwa upande wa muonekano wa Simba, Simba ni kawaida siku zote huwa anapiga mpira wa design hiyo. Lakini kama wale naye unajua na wenyewe wako kwenye ligi kuu wanahesabika. Kwa hiyo wasipopata goli au wasipopata matokeo, ina maana kwao wanazidi kurudi kwenye ligi daraja la pili huko kama walivyokuwa wanachezea. Kwa hiyo walivyokuja ligi kuu wanajua kabisa hapo tunaenda kukutana na watu wanaojua mpira. Simba anajua mpira, ashamfunga Real, ashamfunga si nani hapa. Kwa hiyo wanajua kabisa hapa tunaenda uwanjani, tunacheza na timu kubwa. Hebu wewe chukulia wakicheza wao, acheze huyu Gold huyu, alafu acheze na nani, acheze na Mbeya. Uangalie mchezo wa mpira wanaocheza. Sio kama huu. Kwa hiyo mchezaji yote mdogo akiletwa kwenye mchezo kwenye timu kubwa lazima ajitume, ili baadaye anaweza kupata nafasi ya kusema na mimi nimesajiliwa upande wa Simba bwana, mimi nataka niende nikachezee pale. Kwa hiyo hii kukamia ni kawaida sana.
Kwa moto huu kimataifa mnajiona wapi Simba?
Moto huu wewe mwenyewe juzi umeona nini pale?
Sisi tunaomba chochote kitokee uwanjani, kuwe kuna mvua hata kukiwa na moto. Yaani lazima mambo yawe hivyo tu. Lazima tuchukue. Sisi mwanangu tunaenda tuko vizuri. Hatuna shida, sisi tunapanda ndege kama kawaida. Umeona? Ndege sisi tushazoea. Ndio zetu kupanda ndege. Japo tulidondoshwa juzi tu, wachezaji wangu ndio waliteleza tu kidogo kutokana na walienda nje tukapata magoli mawili, wakaja nyumbani wakapata moja, wakajisahau. Wakawa kama kawaida, wakaanza kuleta utani wetu ule Morrison kupanda mpira nini, lakini namwambia ndugu yangu Morrison bwana asubiri matokeo, asubiri zile dakika za kuongezwa. Basi kama ataka kucheza mpira ule kupanda apande tu mpira, lakini ajue akijua kama sisi tushapata matokeo, kila kitu kimeshakaa sawa. Pointi tatu ni muhimu sana upande wetu. Sina mengi jamani, ndio hivi.
Asante sana.
Shukrani.
Geita Gold waliamua kujipambanua wanavyoweza. Sio kwamba Simba walipoteana, ndiyo mpira ulivyo. Mpira hata Ulaya upo. Kuna siku zingine game unakuta limegoma, game limefanya nini. Sawa, lakini sisi tunasema hii ndio Simba yetu, alafu tuna mechi ya kimataifa. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze tension. Mmewaona wachezaji wa Geita walivyoanza vurugu, lakini wachezaji wa Simba wamekuwa wastaarabu sana. Simba ni wastaarabu miaka yote. Kwa hiyo wamecheza mpira wanavyoweza, game ilikuwa nzuri, tumemaliza, tumeshinda. Mimi naomba tu wana Simba mlioko mikoa ya jirani, mlioko nchi za jirani, tukutane Lusaka kesho kutwa. Tukutane Lusaka kesho kutwa, tukakamilishe mambo yetu, tuje turudi kwenye dabi.
Kwenye ligi bado Simba inaonekana inapata matokeo kwa ugumu sana sasa kwa Mkapa tofauti na mikoani. Hii ni nini?
Hakuna matokeo ya ugumu kwa Mkapa wala nini. Mwaka jana mpaka saizi Simba alikuwa ameshatoboka goli 2, katoboka mechi 3, kadraw na kabeba ubingwa vile vile. Na sasa hivi sisi tunafukuza mwizi kimya kimya, hatuhitaji. Yaani sasa hivi tunafukuza mwizi kipemba, tukamata mwizi huyo taratibu. Hatuna pressure, waache waende, waache wakimbie, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sisi tukutane, atakaye changa karata vizuri, tukutane mwisho wa msimu.
Mtani wako jana ameshinda mabao 2-0 ugenini, na yeye anajinasibu tarehe 12 atakupiga hapa kwa Mkapa kupitia na mpira ambao ameucheza jana.
Yeye kutupiga mdomo mali yao, kila mtu anazungumza. Kwani kuna mtu anakuambia mimi maparachichi yangu mabovu? Si kila mtu anakuambia maparachichi yangu mazuri. Hakuna shida, mpira uchezwi mdomoni wala mpira uchezwi chumbani. Hapo kwa hapa Lupaso hapa kwa mzee Mkapa hapa pepesi kabisa. Asubuhi tu Simba afungwi mara mbili, hata siku moja Simba afungwi mara mbili. Kwa hiyo wasiishi kwa mazoea. Kama wanaishi kwa mazoea, waendelee kuishi kwa mazoea. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wasije wakaanza kuleta visingizio, tunaenda kasi, sijui TFF wametuonea. Sisi hatumuonei mtu, tunatenda haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatoa yeye kwamba riziki sasa ya tarehe 11 mnyama anabeba, na tarehe 11 ndio mnyama anakaa kwenye kiti chake. Unajua aliyekaa pale juu ni sawa sana kondakta tu, anapiga piga oni, anaenda. Dereva akija anachukua chuma, chuma inatembea. Tuombeane Mungu. Sisi saizi hatuhangaiki nao, wao saizi wahangaike. Sisi tunakwenda kwanza kuiwakilisha nchi, tunakwenda kuiweka nchi kwenye mikono salama Zambia. Tukirudi kutoka kuiweka timu kwenye mikono salama, ndio tutakutana nao wababaishaji. Tutakutana nao tu. Si wao wanatoka Jangwani, si tunatoka Kariakoo. Yaani si tunatoka katikati ya jiji la Dar es Salaam hii. Si tutakutana nao huko huko. Ila tunaomba trip hii, watafute uwanja.